Maisha hatutatuzuia sisi wananchi kunyakua uhuru wetu na haki ya jasho letu na
Nasema ndio picha chese.
Kwa majina naitwa Walid Sketi na mimi ni kijana kutoka Mombasa, mkereketwa na mwanaharakati kutoka shirika la Vocal Africa. Jana pamoja na vijana kutoka kaunti ya Mombasa tuliweza kuungana ili kupeleka memorandum pale County Assembly. Lakini inasikitisha kwamba tulipofika pale tuliweza kuzuiliwa kuingia katika ile ofisi respective ambayo tulikuwa tunafaa tupeleke ile memorandum, na tulitia amri tukasema tunaomba kuonana na yule mhusika ambaye anafaa kuchukua haya makaratasi kisheria, ambaye ni clerk ama the legal representative wa County Assembly. Unfortunately, wale sergeants waliinsist ya kwamba wao peke yao ndio wako pale na wao peke yao ndio wanaweza kuchukua hayo makaratasi ya memorandum. Tulikataa kwa sababu sheria ina recognize the clerk na the legal representative wa County Assembly ndiye anaweza kuchukua makaratasi ya memorandum, petition na makaratasi yote yale ya kisheria ambayo yanahusiana na County Assembly. Ya kusikitisha ni kwamba baada ya sisi kusisitiza ya kwamba tunataka kuonana na wale vinara, alishuka kinara wa majority ndani ya County Assembly na mazungumzo yakaanza vizuri na kwa utaratibu. Punde si punde akaja spika wa County Assembly ya Mombasa na kuvuruga ule mkutano, kuita wanaharakati na vijana, watu ambao hawana heshima, watu ambao hawana taratibu, kejeli nyingi sana. Akaamrisha security wake waweze kututawanya. Vijana tunasema ya kwamba sisi tuna nidhamu, tunasema ya kwamba kupeleka memorandum County Assembly sio ukosefu wa nidhamu. Tunasema ya kwamba kupigwa na kudhulumiwa na kunyanyaswa hakutatuzuia sisi to speak truth to power, na kwamba mumezoea kutumia ukiritimba, kutumia uhalifu na kutumia uhuni kunyamazisha sauti za vijana. Tutafuata sheria na tutahakikisha ya kwamba wale wote ambao walitupiga jana, walitunyanyasa jana, walipiga wanawake mbele ya County Assembly ya Mombasa, hatua imeweza kuchukuliwa. And we beseech the security ya kwamba tuna ushahidi wa kutosha ya wale ambao waliweza kufanya ule uhalifu jana, and today must not end kabla ya wale wahalifu. Mojawapo ni yule ambaye alimsukuma mwanaharakati dada yetu, mama yetu Salma Hemed. Tunataka ashikwe haraka iwezekanavyo. Vile vile tunasema ya kwamba County Assembly ni jumba la umma na hakuna mtu yoyote anafaa kujisikia kwamba yeye anamiliki lile jumba kibinafsi. That is not your personal private property. That assembly belongs to the people of Mombasa, the people who voted for the MCAs, the people who went out on August to vote for their representatives. And when we feel that our rights are being infringed, tutajitokeza na kupeleka malalamishi yetu kwa hawa watu ambao wanaturepresent. Jambo lingine nataka kusisitiza zaidi ni kwamba inasikitisha sana jana kama siku ya kuadhimisha duniani siku ya vijana, vijana waliweza kupigwa bila huruma. Si kosa, lakini kwa wao waliona kosa letu ni kupeleka memorandum ya kutaka Youth Policy Bill iweze kuwa implemented ndani ya Mombasa County.
Kwa majina ni Harriet Muganda, mimi ni mwanaharakati na mimi ni mama, na mimi nitachukulia jambo hili kwa angle ya gender based violence. Jana tumeona mwanaume mtu mzima akimsukuma mama yetu Salma Hemed. It's uncalled for and it's not, si kitu ambayo tunaweza nyamazia. Sisi kama wanawake tuna condemn that action and we demand with immediate effect huyo mtu ambaye tunamjua na tumeona picha zake anaitwa Fadhili somebody. Fadhili mzee atafutwe kule yuko, ashtakiwe, na sisi tuna ushahidi wa kutosha, video zinaonyesha akimsukuma mama yetu amemuumiza, na yeye pia aweze kulipia. Gender based violence si jambo la Fumbia macho na tumeona gender based violence ni unyanyasaji wa mwanamke. Mwanamke hawezi jitoa akaweza kupaza sauti, inaonekana kama ambaye sasa wewe huna haki. Na lakini sisi kama wanawake tuna demand space yetu, tuna demand sauti yetu iweze kusikika. So Fadhili mzee mali yuko ashikwe kwa haraka iwezekanavyo. Asiposhikwa, sisi wanawake tutamtafuta mali yuko na tumshike sisi wenyewe tumpeleke police station.
Mi kwa majina naitwa Ali Rajab, mimi ni mwanaharakati na ni jambo la kushangaza na la kuhuzunisha ya kwamba sisi jana tulienda na karatasi ambayo ilikuwa inahitaji tu signature na sio rungu. Mama yetu aliyechapwa hapa, ni jambo la kuhuzunisha kwamba tuko na MCAs ambao ni wanawake na hakuna jambo lolote wameongelea kuhusu jambo kama hili. Fadhili Mzee, shame on you. You are a product of a lady. You are a product of a woman. Na kenye ulifanya jana ni jambo ambalo haliruhusiwi kikatiba na hata kwa Mungu umepata dhambi kubwa sana.
Kwa majina ni Salma Hemed na mimi ni mmojawapo wa wale ambao tuliweza kuvamiwa jana. Kama vile video ziliweza kuoneshwa, kuna jibaba jimoja hapo lilikuwa likinisukuma na kuniangusha, na kufikia hivi sasa niko na maumivu makali katika backbone which nahitaji kwenda kuangaliwa. Hili ni jambo wazi la kuonesha kwamba hii nchi ama huu mji unapelekwa na kimabavu na watu wanachukulia uongozi na impunity ya hali ya juu, kwa sababu hili tukio lilipokuwa latukia, ma MCAs and members of the county assembly were there witnessing and they were there standing enjoying the scene. Wale wengine ambao walikuwa wameweza kuengage na kujaribu kupiga vijana wenzangu ama vijana wenzetu ambao walikuwa pale, walikuwa wako pale kuonyesha kuwa sisi ndio tuko na tutafanya na hakuna kitu kitatokea. Tunachokitaka idara ya upelelezi ifanye haraka iwezekanavyo, wale wote ambao picha zao zimekuwa published, wale wote waliokuwa captured katika cameras wachukuliwe hatua za haraka iwezekanavyo, ili iwe funzo, kwa sababu we should know we are heading towards election, and when we are heading towards election these are telltale sign kuonesha kwamba elections itakuwa kuna vurugu. So we want to stop that before ifike. Vile vile pia tunataka watu waheshimu, especially in areas where kuna wajawazito, wamama na watu wazima. You need to respect that. It's everywhere, it's known. So we demand actions to be taken against these perpetrators.
Kwa majina ni Nahida Kasim, ni mwanaharakati katika shirika la Vocal Africa, na labda ningeanza tu kuuliza serikali kuu na serikali ya ugatuzi, ni njia gani vijana watatumia kujieleza pasi na kuletewa vurugu, pasi na kuumizwa? Maanake tukiangalia, tukienda barabarani tunaumizwa, tukiwafata ofisini kwa njia ya amani bado tunaumizwa. Na la kusikitisha zaidi ni vijana wenzetu ambao wanatumika kuwa kama goons kuja kuumiza. Hawaelewi labda katiba inaeleza kwamba kijana anafaa kujieleza, kila mwananchi ana uhuru wa kutoa maoni yake na uhuru wa kujieleza na kupata majibu yanayoyataka. Lakini tunaona ni vijana hawa hawa wanapatiwa labda shilingi 200, 500, wanakuja kuzua vurugu, wanawapiga hadi wanahabari ambao ni watu ambao wanalindwa kutopigwa endapo kuna mjumuiko wowote. So hii ni njia ambayo tumeona inaendelea, ni mtiririko ambao tumeuona ukiendelea katika nchi yetu, na ni jambo la kusikitisha, ni jambo la kuhuzunisha, sababu sisi vijana ni watu ambao tunafaa tusimame na haki, ni watu ambao tunafaa kuhakikisha kwamba zile nguvu zetu tunazitumia kwa njia ambayo ni sawa. So tungependa pia serikali aingilie kati na asante.
Kwa majina ni Christabel Owino, Human Rights Defender kutoka shirika la Muhuri Muslim for Human Rights. Na ni uchungu kwanza, hata nasikia ni uchungu, ni huzuni kuona vijana wanatumika. Vijana sisi we are the majority, 70% of this country ni youths. Mwasema we are the leaders of tomorrow. Mkitupiga, mkituua, nani atakuwa leaders tomorrow? Mmetuta majina, tumeitwa criminals, wengi jana tukaitwa wajinga. Vijana si ni wajinga? Sisi si wajinga, tumeitwa wajinga. Hiyo ni huzuni sana, na sisi the youth tuko wengi, lakini kwa representation huko mbele tuko kidogo. Sisi sauti yetu tunataka tusikike, the voice of the youth. Na kwa wale magoons, goon wewe mheshimiwa ya kupatia pesa upige mwenzako, yeye ataingia kwa gari, ako na security, atalindwa. Wewe je, utakuwa mtaani? Tafadhali tuwe na amani, na hivyo hivyo come next year pia jamani, tupendane. Tunasema undugu ni kufaana, na kama sisi human rights defenders hatutasimama maovu yakitawala.
Kwa majina anaitwa Francis Auma, mimi ni ofisa wa dharura shirika la Muhuri. Jana tulishuhudia yaliyotokea Watu wapigwa kichapo cha umbwa, watu wapigwa kiama, na yote ni impunity. Hii ni impunity ya hali ya juu na zile siasa zao za uzi sindano. Sisi kama wakereketwa hatuogopi lolote, tunaheshimu the rule of law, that's all. Na tunataka hivi sasa tuwa demand wale wote waliohusika ku attack vijana jana pale Mombasa, Mombasa Assembly washtakiwe haraka iwezekanavyo, washikwe haraka iwezekanavyo. Hataki ma statement tu kutoka kwa polisi kama PR. Watu wameumizwa, umeona wengine wako hospitalini sasa, na hii ni culture mbaya sana na imekuzwa kuanzia national government, sasa imeshuka devolution, imeshuka mpaka chini kutumia magoons kuumiza vijana na wakereketwa. Hatutakubali na tunasema tena, tutarudia, they must be arrested, na tutajimobilize kama wakereketwa na Wakenya walipa ushuru, tutaenda tena assembly, tutarudi assembly, mambo bado. That's all.
Majina ni Mathias Shipeta, na jana tulikuwa tunatarajia kwamba itakuwa very peaceful process ya kupeleka petition, but ile ambayo imetendeka jana ni jambo la huzuni sana. Ile ni jumba ambalo linaitwa Honorable House, lakini yale yaliyotendeka jana sio maneno ambayo ama sio swala ambalo unaweza kusema kwamba it was a honorable house. So sisi we are calling on the Inspector General. We are also calling upon the Regional County Police Commander wachukue action against all those goons ambao walikuwa pale kuharass activists na journalists. This is something we must really condemn, kwa sababu tunapoelekea katika kura za 2027 wale ambao wanapigwa ni wananchi ambao wanaexpectiwa kuwa wapigaji kura. Sasa mkianza kupiga wapigaji kura, nani atawapigia kura 2027? So this is something we are condemning, na tunasema ya kwamba hatua za kisheria zichukuliwe dhidi ya wale wote walihusika na tukio lile la jana. Asante.
That's all.
Yeah, that's all.
So mimi nita respond to statements ambayo zimetolewa na County Assembly pamoja na Regional Police Commander. Kwanza, kulingana na ile statement iliyotolewa na County Assembly, ni wazi kabisa kwamba wao wasimamizi wa County Assembly wao wenyewe hawajui taratibu na ile shughuli ambayo ilikuwa imepeleka vijana katika County Assembly. Ile haikuwa maandamano, they were there to present a memorandum. Maandamano ndio lazima you notify the police, lakini if unaenda kwa County Assembly kupeana memorandum yako, lile ni jumba la umma, ile si mali binafsi ya mtu yoyote. Kwa hivyo Mkenya yoyote ambaye analipa kodi ana haki ya kuweza kufika katika yale maeneo. Wacha hii County Assembly ya hapa Mombasa peke yake, kule bungeni huwa tunaenda na tunafikisha Nairobi memorandum yoyote wakati wowote, hakuna mtu anazuiliwa kuingia. Kwa hivyo hii County Assembly ni kitu gani ambacho wanajiona ya Mombasa so special that wao hawawezi kupewa memorandum? This is not your private property. Hivyo ndio tunataka kuambia, hiyo ni mali ya umma na lazima Wakenya waweze kuyafikia na kuweza kupeleana memorandum zao. La pili, tumeona statement ya Regional Commander na tunamwambia hivi kwamba ushahidi uko wazi kabisa, kanda za video ziko, wale ambao wamefanya haya maovu wanajulikana, picha zao tumezitoa wazi kabisa. Tunawaambia polisi hivi, ikiwa hamutachukua hatua kuweza kuhakikisha hawa watu wameshikwa na kuwekwa na kufunguliwa mashtaka, itakuwa ni ushahidi tosha kwamba polisi wenyewe wanaunga mkono uhuni hapa Mombasa, kwa sababu ushahidi uko wazi kabisa. Kwa hivyo for us to know for sure that police are not receiving orders from politicians, kwamba police are not working with goons, take action. Tunawaambia polisi, take action, arrest these individuals. Anything less than that will be a clear evidence that you are supporting goons in Mombasa County and at the coast. That is our response to the statements County Regional Commander Police na vile vile County Assembly ya Mombasa.
Power!
Power. That's all. Sorry? Wale ambao wameumizwa hadi hivi sasa wanaendelea kupokea matibabu. Ni wazi kwamba hawakuumizwa kidogo.
Kwa watu mpaka kulazwa hospitalini Makadara na wengine hapa Pandya ni ushahidi tosha kwamba wale ambao waliwaumiza, waliwapiga, walikuwa na nia za kuwamaliza kabisa.
Wangapi waliumizwa?
Na hadi hivi sasa walioumizwa ni sita, wawili ambao wamelazwa, mmoja hapa Pandya, mwingine Makadara. Watatu wametibiwa, wameweza kufika nyumbani, akiwemo Salma Hemed ambaye aliweza kuumizwa na yule afisa ambaye anaitwa Fadhili. Kwa hivyo tunasema kwamba lazima hatua ziweze kuchukuliwa. Sisi tunaendelea kusimamia matibabu yao na tutahakikisha kwamba wamepata afueni, kwa sababu wao walikuwa wanajieleza tu kama wananchi.
Hussein, umetambua Fadhili Mzee kwamba ni mmoja wa wale ambao aliwahoji vijana. Maybe mshatambua yule ambaye alifadhili Fadhili na wengine. And you are what to the nini so called politician ambao wali sponsor this.
Naam. Ni muhimu kabisa tuseme kwamba hawa vijana kuna watu ambao wanawafadhili. Kuna wale wanawamobilize, wale wanawapea pesa, wanawapea drugs ili wafanye haya matendo. Na huu ndio ujumbe wetu kwao, kwamba kunaweza kuwa labda baadhi ya viongozi ama katika ngazi za usalama ambao wanaogopa. Sisi tunawaambia wazi kabisa, we are not afraid of you. Hatuwaogopi na tuko tayari kudeal na nyinyi. Sisi tufuate sheria, nyinyi mufuate uhuni, kwa sababu mumeonyesha wazi kabisa kwamba hamuna sera. Badala muwapokee wananchi, muweze kuyashughulikia matakwa yao, badala muweze kuyaangalia mapendekezo, muwaambie mtafanya nini kuwasaidia, nyinyi munatuma wahuni. Kwa hivyo nyinyi viongozi ambao munatumia wahuni, sisi tunatumia sheria, tutapambana na nyinyi. Hatuwaogopi and we are ready to face you ili kuhakikisha hii Mombasa imeweza kunyoka vile inafaa kunyoka.
Hussein, pengine tumeona kuna fununu nani alisponsor sana. Pengine fununu gani ambayo
Wajua, fununu ni speculation, na mimi kama mwanasheria kidogo lazima nihakikishe kama kuna ushahidi tunapeana ule ushahidi, lakini tunavyojua ni kwamba kuna MCA ambaye alihusika na hili swala. Vile vile kuna baadhi ya wasimamizi wa County Assembly ndio walipiga simu ili kumobilize hawa goons, na tunawaambia ushahidi tutakaoupata, we will not spare anyone. Nyinyi mnataka kuendeleza uhuni katika hii county, tutadeal na nyinyi. Sisi tunasimama na sheria na tutahakikisha uhuni wa kila aina, na nyinyi vijana ambao mnakubali kutumika, kuweni tayari kuface the consequences. Kijana yoyote yule ambaye unafikiri 500 itakusaidia wewe, umfuate kiongozi muhuni ili ufanye uhuni anaokutuma wewe kuufanya, tutakuwa na wewe na tutaambatana na wewe na tutahakikisha sheria imekutia mikononi.
Tumeona statement kama wanaharakati unapeana muda wa makataa ama
That's all. Hakuna makataa, manake polisi wanajua majukumu yao. Tunamwambia Coast Regional Commander, tunamwambia County Commander, tunamwambia OCS wa Central. We want action taken immediately. Ushahidi uko wa wazi kabisa, wale waliofanya haya mambo wanajulikana peupe, wameifanya saa 6 mchana. Picha ziko, ushahidi uko, kwa hivyo hatua zichukuliwe. Msipochukua hatua hiyo itakuwa ni ushahidi tosha kwamba nyinyi mnaunga mkono uhuni hapa Mombasa na hamuko tayari kumaliza uhuni katika hii kaunti ya Mombasa. Na tutatuma ujumbe kwa Inspector General kumwambia kwamba wale wamewaweka hapa wameshindwa na kazi yao. Kwa hivyo chukueni hatua, failure to which jana Inspector General amesema polisi yoyote ambaye atashindwa atabeba msalaba wake. Kama hamutofanya hivyo, na nyinyi mtabeba msalaba wenu, tutasema muondolewe hapa kwa sababu munafuata yale maagizo ya wanasiasa. Kwa hivyo chukueni hatua.
Comrade power!
That's all.
Comrade power! Comrade power! Kupokonywa maisha hatutatuzuia sisi wananchi kunyakua uhuru wetu na haki la jasho letu na haki la jasho letu.
Nasema ndio picha sasa.
Comrade power!
Hey, gamba.
Tumekataa kupiga magoti mbele ya hawa wauaji. Bila shaka sisi pia ni watu, haki na uhuru zichanue.
Haki na uhuru zichanue. Comrade power! Power! Anthem. E Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na udugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi.
Ati Comrade Power hapa, lakini goons wakija.